Since 1938 Brentford haijaipiga Chelsea pale Gtech Stadium, na hiyo record itakuwa inakaa tu hivyo hivyo after draw. Niko na the Mbogi Ndakas wagwan, kijana wa Barcelona. Uliona Rashford akifanya mavitu?
Ni aje mambo za masiku za madie za maya za maweeks, najua mko fiti, mko fine gangari. Ria katafa bumshakala kara. Mimi jina ni ile ile Mkeveno is neighbor in container. Amo naweza nita kwenu nikuja na jezi yangu safi ya Lewa Golski. Panguze kiti to watch game. Caprite, Ghetto Sportive City Sport ABC. Githurai All Stars, Mama All Stars, Chapel, Bleach, Kisima, 44 Bulldogs. All day.
Karibu nipate usingizi man.
Focus, focus, focus.
Pata pata hata mimba.
Juu ya
Nonsense.
Violence. Salimiana tuko masaa.
Pam pam pam. Man Liverpool. Tupige hii kitu mazee, tupige hii kitu.
Aya, Arsenal ilianzia match week 3 pale, match week 4 actually ndani ya English Premier League mapema saa 8:30, Martin Zubi akipiga mbili safi. Game inaisha 3-0 Nottingham Forest. New coach but still anashindwa to his former North London Mbogi.
Worry, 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 worry. Mlikuwa naye.
Alisema Wednesday.
Hebu tuambie venye
Wednesday.
Wednesday nini?
Ndio atawaprovia ni nani. Ilikuwa Wednesday ama Thursday?
Wednesday wako? Thursday wako Europa.
Wanacheza Thursday.
Hakuna shida, atatuprovia tuta. But walikuwa wanajaribu. Shida ni kujaribu haisaidii. Bao ni 3, point ni 3. Bournemouth wakapiga Brighton 2-1, alafu Crystal Palace barren draw, pia another barren draw. Beto akishindwa kufanya mambo yake game ya Aston Villa, alafu Fulham 1-0 against Leeds. Newcastle, Nick Woltemade.
Niku?
Nick Woltemade. By the way, tunafaa tuongelee kuhusu Woltemade. Brother, huyo kijana mimi for me atakuwa one of the best signings ya hii season.
Ni striker. Yani Newcastle. Tutamuona.
Wame replace Isak 125 wakaekelea pale hivyo.
The best signing of this season.
Shut up. Wewe unajua cha unataka kusema. Newcastle 1-0 Wolves. Alafu West Ham ikapigwa 3 safi na Spurs including a red card ya mzee Soucek. Alafu Brentford draw ya 2-2 again. Burnley wakaanzishia Sunday na moja mtungi. Salah penalty masaa ya mwisho, kipindi cha lala salama. Tough move bana, mlikuwa mtoke na point moja, lakini
We always find a way of winning games.
that is the way of champions. Alafu tukakuwa na the big one of the weekend, Manchester United wakapiga safari ndogo kuingia Manchester City wakitafuta point 3, ila wakatoka na mabao 3.
Show me your 3 points, Manchester United. Zangu naweza zitoa.
Haya, tuanze tu mapema na game ya Arsenal. Nottingham Forest probably walikuwa wana hope kale ka new manager bounce inaweza wasaidia, but very clinical performance kutoka kwa Arsenal.
Arsenal.
Na pia Raya aliweka kwa game juu kuna ball aliendea hapo akapigisha chuma, na kama wangefungwa moja wakati walikuwa 2-1 probably hiyo game ingetingika.
So nani angefungia BrentFord? Nani anataka kufungia hiyo?
Nottingham
Kwani Brentford?
I mean Nottingham Forest nani?
Sikuni alikuwa grau. Kwani Gibbs White si player? Ule winga anaitwa Ndoye na venye alikaa kutoka Italy, huyo player ni mdeadly bro.
Hiyo timu ni kaa. Unaona hiyo timu? Unaona hiyo timu? Unaona hizi, unaona sasa kaa Nottingham yenyewe. Si Nottingham wanacheza European football. Si wako wali qualify. Unaona timu kaa hiyo? Hiyo sasa ndo the end of them. Hapo ndo watakufia.
Kweli?
No.
You think so?
No.
Si story na you think so.
Unajua ni kwa nini?
Unaona timu kaa hizo? Unaona Nottingham? Like looking at their style of play. Nilikuwa na kaza nikiwatch hiyo game yao. Nilikuwa side yao but bro, ushai hate watch mpaka unaona hii team yenye una hate watch ya.
Haiwezi saidika.
Haina haja, hawezi fungwa, hawezi fungika to begin with.
Haiwezi saidika.
Ah, hizo unaona hizo team. Hiyo ikiwa ya kwanza. Wala ya watoboi season na watoboi.
Honest opinion. Nottingham Forest iko na depth, sitawadanganya.
Ya squad.
Yeah. Depth iko. So hiyo the end ya Nottingham Forest.
Hata mi I think
Hizi the first games kumekuwa na mambo mingi imekuwa ikiendelea kwa club.
ni juu ya hiyo mambo ya club wakitaka kufuta coach. But Ange atakuwa na ako spoiled bro for choice. Hiyo team iko na watu. Except Elanga kuenda, nani mwingine waliuza kwani?
Kwanza sasa ubaya sasa ni so Anja anataka kutuambia ni first season anashinda kitu, so ameenda Nottingham, so tumu expect next
In fact,
Alisema hakusema ni first season abangi kitu.
season.
Alisema hivyo kwa press.
Alisema second season lazima shine.
Hiyo timu haitatoboa. Haitatoboa.
But Nottingham Forest to see right off ni mapema sana. Eberechi Eze alipiga debut yake first start pamoja pale na defender Mosquera na akapiga assist, na Victor Gyökeres pia akapiga tap in merchant, lakini ya goal is a goal. Na alikuwa amepigisha chuma.
Atapin is a tapin.
Uli make nini of performance yake hiyo game?
Ya nani?
Ya Eze.
Ya Mask. Eze
Achana na Mask Boy. Mask Boy aliguza touch mbili first half alafu akafunga.
Eze alipiga game safi, a good debut. Unajua as much as tuta debut na tusi lose, either nimeassist sija assist but hatuja lose, ina count yangu kama a good debut. Regardless of performance yako, it was a good one, you never lost. Una imagine game umeanza na mnapigwa. But I will say this as early as now. Hey, Arsenal wako na a gem. Bro, Mosquera ni deadly. Kai.
Kweli?
Ah, Mosquera ni mzuri. Ah, huyo defender ni mzuri. Huyo defender ni mzuri.
Ah, mimi si.
From the performance alipiga kwa hiyo game alipiga hapo na hao katimu akikaua. Ah, Mosquera alipiga game safi.
Bro, huyo jamaa hata in cup nje.
Haina shida.
Na hapo ndo utajua jamaa ni maembe.
But regardless of hata eka nani nje ama nani, Mosquera ako sawa sana.
Ako sawa. Hiyo game alicheza vizuri. Ebere Eze debut, first start.
Debut safi. Tuwezi complain kuhusu Eze.
Yeah, full debut.
He's a good player.
He's a good player, tunamjua. Haya, Brentford Gtech. Tulikuwa na Chelsea wakipiga safari. Walifungwa mapema. Kevin Schade mambo yake na
Unajua Liverpool players we always have a soldier in every club. Kwanza timu tunachukia. Unaona Henderson? Soldier wetu.
tuongelelee hiyo assist. Bonge la assist by the way kutoka kwa veteran Henderson akipiga assist ya Schade 1-0, but class ni permanent.
Endo.
Ama tutasema for the longest time unajua mimi sikuwa nimetambuaga Henderson.
Si mimi nakushow.
Class ni permanent kwa average teams.
No. Msee. Pass kama hiyo alipiga akiwa Liverpool. Sawa.
Alishindanga nini?
Atashinda nini? Ameshinda Champions League na League. My friend. Hiyo swali gani unauliza ya kipuuzi?
Unajua sasa mimi ukaniuliza Henderson akianza hizo enzi akiwa mtu ajui ball wenye alikuta wakiwa sasa timu yangu, ukaniuliza wao walishinda nini, naweza kuambia.
Okay, walishinda nini?
Mbona nikuambie bro? Why should I tell you?
Kevin Schade 1-0, alafu ka fridge kalikumbuka venye kanafunga 1-1, alafu Moises Caicedo.
Kafriji kalifunga open goal. Non penalty.
So si ni bao.
Non penalty. We.
For once non penalty, maajabu. Haya, najua watu wa Chelsea watakuja hapo comment kuhusu Club World Cup. Whatever. Alafu Alejandro Garnacho pia assist yake safi akipea Moises Caicedo 2-1, alafu masaa yake
Huyo huyo Alejandro. Mbona hamtaki kuitaja?
2-2.
Huyo huyo.
Game ikaisha 2-2.
Kitu nabambika na mafans wa Manchester hawaja move on. Hiyo ni kitu cha kwanza nafaa wajue.
From who?
From Garnacho.
From who?
Juu you are still seeing mistakes za Garnacho na wewe ni fan wa Manchester. Kitu yenye fan wa Chelsea hajaona hiyo mistake.
Bro, I thought tulimakingi hapa rule ya you are a football fan.
You thought what? Bro.
Regardless of being a si wewe ndio unatuambianga hivyo, mimi ni football fan.
Okay. Okay. Mbona hujaona save za nani Onana jana? Mbona hujiongelea?
Nimesema Onana hakupiga save. Onana kwanza alipewa rating ya 5 point.
Ati 5.
Yeah.
My friend, wachana na rumors za upuzi.
Alipewa rating ya ngapi?
Bro, Onana alikuwa anatinga 8.4 game ya Trabzonspor weekend.
8.4. It's okay. Walishinda.
Huyu msee aliona kuna blogger
Walishinda.
Si ujibu swali.
Walishinda.
Z.
Exactly.
But ako hiyo rating inatoka wapi?
But walishinda.
If hakucheza game poa.
Maybe alisave lakini walishindwa.
Yeah.
Walishinda.
Mi hata sijali kuhusu Onana juu siwezi watch.
Walishinda.
Aya, Højlund alipiga bao.
Si coach game ya Trabzonspor alifunga.
Kwani De Bruyne hakufunga?
Ndio si alifunga. Si hadi De Bruyne alifunga.
Modric si alifunga?
So the problem is not players.
Modric alifunga.
It's
Lakini wacha nikwambie, hakuna fan wa Manchester saa hii ana worry kuhusu Garnacho.
It's Manchester.
imagine.
Mbona mnamuongelea kuuza?
Biko.
Sijatoka kusema alipiga assist.
Okay, wewe umesema.
Sijatoka kusema amepiga assist.
Mbona mnamwongelelea kufanya nini?
Cheki.
Kufanya nini?
Huyu ni fan wa Manchester. Sawa? Kitu cha kwanza ameanza nayo ni kutukumbusha Kenye Garnacho alifanya Chelsea ikafungwa. Ati angemark.
Nani alifanya?
Na si walifunga kutoka kwa draw anyway. Si ilikuwa set piece.
So alihusika hakuhusika?
Wesu alihusika na nini?
Ah, okay. Sawa.
Lakini 2-2 game ilisha 2-2.
Sawa. But game iliisha?
Na Chelsea kale ka momentum Kenya walikuwa na hope maybe wataweza kuwa nako tena again in a game yenye probably walikuwa na expect kushinda.
Considering Brentford wameanza season vibaya sana. Again, Chelsea imerudishwa tena nyuma, lakini something must be said. Hey, Chelsea iko na maplayer wengi.
Sana.
Wa
Wako many for nothing.
unajua Buonanotte bado ako huko.
Many for nothing.
Hata siku najua anakuwa ako huko.
Hakupelekwa on loan.
Hao ndo sasa Chelsea ndo the living replica ya siri ni numbers. You know, you know.
Nye siri ni numbers. Wa uko na Garnacho, uko na Joao Pedro, kwanza utolewa Joao Pedro unaletewa sijui nani, unamshua tena mwingine.
Wako na numbers tu. Uko na Delap huko tu anapona.
Hey, mashallah.
Tutakuwa hapa.
Lakini anyway, Chelsea again tena wameshindwa tena kuchukua chance.
Because Brentford si ati walikuwa wakuja wa hand over the chance to them.
Especially considering walikuwa
Pia Brentford wanataka ku secure nini season yao because every team knows.
points hata juu ya
Ukishaanza vibaya kikumanie kama West Ham. Kikuje kikumanie tena na tena na tena mara nne, hauwezi recover. Hauwezi recover. So Brentford already wanajua tukipata mahali tunaweza piga draw tuchukue point moja. Aki majamaa tuchukueni.
especially team kama Chelsea.
Na point haikuwa, hawakuwa nayo. Walipewa. Rice na man like Sterling, nani Cristiano mwenyewe, Garnacho akawapatia chukueni.
Yeye ndo alifanya blunder kwa hiyo bao.
Move on.
Bro, ball ikifungwa Garnacho ako nyuma ya huyu msee na all through throw ikirushwa Garnacho anamuona ndio huyu Carvalho, ndio huyu Carvalho.
Move on.
The same thing.
Lakini kama alifanya blunder, si alifanya blunder.
Move on. Move on.
Alitoka kuassist which was good. Juu cross ilikuwa yake, alafu akaenda akawapea.
Alafu akaasistia pia opponent.
Move on. Move on.
Wherever.
Look who's talking about moving on.
Wewe huwezi ambia watu kuhusu
Mimi nilisha move on. Usikii? Hiyo rat sina kuja Anfield na ianze game.
Ndio hii sasa tena.
Ama mimi nili move on but namuita tu rat.
Ndio mwenye ame move on.
Haujai move on, hautawahi.
Whatever. So Chelsea again. Hii ni the third draw I think ya hii season.
Wako mbaya.
Inakwambia nini kuhusu hiyo team?
Wako mbaya juu football wise it's better upigwe game mbili ushinde moja than kudraw game tatu.
Juu yenyewe hiyo team iko mbaya. Na ushinde
So difference ni si bado utakuwa na points tatu.
It's better.
hizo ni tano. Hii ni points 5 na hii ni points 4.
The difference.
Kudraw game tatu ni 3 points. Sawa. Hauna difference na kusema amepigwa game mbili akashinda moja.
Si ni points 4.
So hakuna difference.
So, but it's better.
Mi afadhali ni draw.
Afadhali washindwe mbili, washinde mbili.
Bro.
Mi afadhali ni draw kuliko nipigwe.
Z. Tulipoteza ligi 2014 20
No, mtu ame move on.
19.
bro, tunatumia example.
Hii yenye.
Ya ku move on.
Tulipoteza ligi juu ya draw mbili, si ni kweli? West Ham na Everton.
Ile ya 98 points.
Eh.
Yani mpaka mlipataka 98 points na mkushinda.
Na mkushinda ligi. I wonder.
We mlikuwa mbaya.
We are sorry.
Juu ya draw ngapi?
Mbwegze.
So mngepigwa inge make difference gani?
Afadhali tungepigwa game moja tushinde moja.
But hiyo hii squad in fact wameshinda mbili wakadraw mbili in 4 games. So like it's haikai vizuri sana for Chelsea.
But haikai mbaya bro.
But again pia si mbaya juu
Haikai mbaya.
So, hao ndo number 2 ama?
kuna wins mbili.
You don't care.
Wako number 5.
Number 2 ni nani?
See the best number 2 in the league. Unakuwa na ujinga.
Lonely at the top bado.
In the meantime, lonely at the top, Burnley wali welcome top of the table Liverpool. Na kuongea ukweli, haka katimu kalikuwa kameipoteza, lakini ni sawa. Walikuwa na point moja, but in the end Mo Salah ni nani?
Check.
Pewa moja safi.
Sisi ndio huwa na decide time tutafunga bao.
Haya,
It's okay.
Tuli decide time ya Newcastle tulete Ngumoha afunge bao dakika 98.
ni poa.
It's okay.
Tuka decide game ya Burnley tafunga bao pia 90 plus 3.
It's okay.
So we decide and we win games.
It's okay. Haya.
Hiyo ni ishara ya champions. They find a way to win when
Always.
Hata kukinyesha aje, shindeni.
wakati inakaa ni kama ikikaa ni kama hawatashinda. Liverpool 1-0 Salah, very labored performance. Lakini unaona shida iko wapi?
Yes, alafu tukaongeza contract.
Salah kutoka afunge bao zake zote last season.
Lakini hata tu hope itamfungukia.
Nini hiyo?
Haitamfungukia. Hata watu mko naye FPL nawaambia foot uza.
Nini itafunguka?
Uza, uza. Afadhali hata uweke afadhali hata
Atafunga tu pena kamoja kamoja ndio.
The main problem ni iko pale kwetu katikati.
ka fridge.
Aija.
Na ni kwa nini?
Aija.
Na the problem tuko nayo ni msee mwenye alikuwa juu last season Mac Allister, hii season ako average.
Hiyo ni point mzuri. Mac Allister
So tunaweza sema ni one season wonder.
amekuwa kiu.
Z, like ni vile tu season haijakubali bado msee. Wewe ni World Cup winner sawa? So shut the fuck up.
Kama Lisandro Martinez. Butcher.
Bro.
Lakini Bucha hata tulisahau anachezeaga Manchester.
Exactly, na ni World Cup.
But Mac Allister hapo.
Bro.
Okay, Mac Allister form yake ni itakam, si ndio?
Ngoja.
Form yake itarudi.
Okay, wewe umeona Mac Allister season ngapi?
Mimi najali.
Ni swali, hatujakwambia kuwa unajali ama hujali, my friend. Just answer a simple question.
Exactly. Unajua makosa yako inakuwa gani?
Yeah.
Unatuforceanga argument ya unaona kama player wa Liverpool. Mnafaa muwape respect yenye inafaa and we respect them.
Okay, my question was just very simple. Amesema Mac Allister ni one season wonder.
Last season si, wewe umeanza ukisemaje?
Ni kweli? Okay, wewe umejua Mac Allister season ngapi?
Wewe buta umejua sasa.
Amekuwa one season wonder akiwa Brighton.
Ah, si wa season one.
Yeah.
Exactly. Mac Allister mimi nimemaanisha ni one season wonder juu last season ndo alikuwa na perform, this season na perform, so sisi hatuangalii vitu umefanya nyuma. Tunaangalia kitu unafanya saa hii. Na ukaleta argument mzuri ukasema Mac Allister ni World Cup winner, so I should shut up. Nikakukumbusha Lisandro Martinez mwenye achezi pia ni World Cup winner. Enzo Fernandez mwenye ako Chelsea pia ni World Cup winner.
Anacheza?
Na pia Romero ni World Cup winner.
Romero mwenye ako Tottenham ni World Cup winner. So si Mac Allister tu ligi mzima ameshinda World Cup. Bro.
In the meantime, yeah, timu yenye haina World Cup winner.
So shut up, please. I wish kama sisi hatungekuwa na World Cup winner kwa squad yetu, hatungewahi ongea hiyo.
Ay, kai kai. Mnanga World Cup winner? Man City ina?
Nani wa Argentina wa Man City?
Atatuambia, si wewe ndio unajua kila mtu.
Hakuna.
Hakuna?
Timu yenye haina World Cup winner ilishinda timu yenye iko na World Cup winner mwenye hachezi, Manchester City. Walipiga katimu tatu mtungi. Na nimeona hapa mahali ati Yoro alikuwa ameulizwa kuhusu Haaland akasema, "Why can I be afraid of someone who touches the ball four times?"
Exactly. Why?
Oh, oi, guy, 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 guy.
Why? Why should I be afraid?
Mr. Minyororo.
Hey, Mr. Minyororo nakwambia ngamia ilifanya mawantu, but overall maoni yako kuhusu hiyo game overall
A poor performance from Manchester United.
and a good performance from City overall?
Yeah.
A performance, but no result.
Before game kwa build up, wakati waliulizwa kuhusu squads na nilikuwa naambia Owen ali point out tu akauliza mbona Amorim anaanzisha Ugarte na Bruno against a midfield ya Reijnders, Rodri na Foden. Hiyo ndo swali aliuliza, na akasema on paper akiangalia hivi, na hata Schmeichel alikopi akasema akiangalia hivi hiyo timu ya Manchester haiwezi na timu ya City inawashinda na quality, na akasuggest afadhali hata angekuwa na Casemiro na Mainoo alafu ama apumzike, Bruno aende mbele. Na in the end Reijnders, Foden na Rodri ndo walituua hiyo game. Except Rodri tulikuwa tunamtarget juu first half hakuwa, but squad selection.
Squad selection ya Amorim ni kufa dereva kufa makanga, ingieni. Mimi si tactical genius na mimi sina hizo license sijui B, C, D za UEFA ama FIFA whatever. But mi kuna vitu zingine siwezi fanya. Till now, a two-man midfield Manchester haiwork. And everyone can see. A two-man kwanza midfield yenye Bruno is your number 8. Bruno is the weakest player as a midfielder. Na nakumbuka nikisema the same thing hapa again and again. Bruno as a midfielder ni the weakest player, hata kusaidia. And ilikuwa inajionyesha final third pass za Bruno si lethal anymore. Because madefender wa City walikuwa wafanya nini? Walikuwa tu wanangoja, atapiga, huyu ni Bruno, atapiga cross, leta, rudisha, toa uchafu. Again, you have nani anaitwaje huyu mwenye anakaa White Jesus?
Nani? Ati White Jesus.
Huyu wa huko Morocco.
Mazraoui.
Uko na Mazraoui. Mazraoui mwisho aliingia, ulimpea game lini?
Ati White Jesus.
Lezi anakaa White Jesus, alinyoa anakaa sijui nini. Ulipea Mazraoui game lini?
Huyo anakaa kwanza ni kama alinyolewa na makasi.
Ulipea Mazraoui game mwisho lini? Then ukuje umpe derby, game ya pressure. Umemweka wing moja na nani? Doku. Unadhani Mazraoui atabeat Doku?
Mi hata in fact mi sikuona kama Mazraoui alicheza vibaya.
Haina shida, hakuna mzee anasema hivyo. Relax. Umekuja huku kwingine. Umetuwekea nani? Umetuwekea Luke Shaw. Bro. Ile honestly, unajua hata pundits For the first time nilikubaliana na pundits. Pundits tu watacall mtu for who he is. Owen yeye aliuliza the same kenye umesema ina midfield ya who and who unaweka nani? At first kila mtu alikuwa anaona hawa pundits ni ile hate game yao ya ishia huko. Until Ugarte proved whatever mapundits walikuwa wanasema it's true. Play with a midfield of 3 na Amorim aache ujinga. Play with a midfield of 3.
Tutamtumia na email hiyo si.
Eka Mainoo huyu came ukaeka baadaye na akakuprovia the reason anafaa kuwekwa, because alikuja akatuambia Mainoo anafaa work hard na acompete number na Bruno. Like bro, are you huyu hata yuko on drugs, huyu ako on hard crack. Hizo ndo mavitu anavuta huko. Huyu hata havuti ngwai.
Nataka kusema hapo ni wako mavitu.
Ah bro, uko na Luke Shaw mwenye haezi piga front pass. Alipiga counter but tulikuwa tunahesabu sijui zilikuwa 4 ama 5. Luke Shaw atapiga back pass. Na kuna back pass alipiga karibu tuwawe, ikapiga chuma.
Unajua the problem ya Manchester ni almost 99% ya squad ilikuwa za jana ni average players. Sawa.
Average.
Yeah.
Okay.
Almost 99% ya squad ilikuwa average players.
Saka 99 players, nani world class hapo?
99%. Bruno tu.
Hata Mbeumo ni average.
Eh.
Okay. Okay.
Unaona for a team to win a match, like unahitaji
Hebu tuambie kwanza Premier League winner, hebu for you to win a match.
at least 3 to 4 world class players in that team, sawa?
Naam, ehe.
Each position. Unaona kama Liverpool keeper. Nakupea example na timu yangu, sawa?
Wow.
But unawatchingi ball na club zingine.
Ni sawa.
Unajua wewe watchingi game moja kama sisi.
Okay. Ni sawa.
Si ulisema hivyo?
Hata tupeane example na timu gani?
Tafuta. Tafuta.
Tupe na nani na Madrid hapa, tupe na Arsenal.
Real, Arsenal. Arsenal wana world class players.
Wow.
Hawana world class players.
Hadi Saka.
Lakini wanamaliza ligi namba 2.
Saka unajua shida ni injury.
Na wanamaliza ligi namba 2 na wanafika quarter final ya Champions League.
Yeah. Hawezi beba trophy.
Lakini wana compete, lakini hawana world class players.
Okay, hebu angalia timu kama
Pia wewe unakuaga saa zingine acha hata wewe.
okay.
Unakuanga tu bias.
Huyu unaona kama saa zingine hata nikana huwa anakuonea, lakini acha hata wewe saa hii nikwambie.
Sikiza nikwambie.
So umejionea.
Unaona shida yako, unajua shida yako inakuwa nini?
Ehe.
Unajipenda sijui kama nini.
Ah, okay, ni
Sikia, hiyo Arsenal. Hiyo Arsenal yenye unasema. Hiyo huyo gola. Ni timu gani haizi chezea Premier League yote? Kuanzia juu hadi chini.
Raya. Raya.
Ni timu gani haiwezi ingia first team?
Ni timu ngapi haizi ingia? In fact, dunia mzima.
Liverpool haiwezi anza.
Maybe juu mko na Alisson.
Eh.
Lakini nasikia, sikia.
Haiwezi anza Man City.
Ukapewa Raya, tuulizane tu hivi.
Hawezi.
Eh.
Hawezi.
Ukapewa Raya kama gola wa Liverpool leo, tuseme Alisson a retire leo, Raya aingie gola, unaweza kuwa satisfied?
Eh. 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 Yeah.
Then shut up. Ni nini unasema ati si world class?
Inamaanisha ni juu Alisson hayuko.
If leo Courtois atolewe Real, Raya aingie, hiyo team itachange?
Eh. Eh.
Itakuwa mzuri ama itakuwa mzuri?
Bro.
Then that is a world class player.
Okay.
Unaona huyu mzee?
Ama wewe una judge world class aje?
Na nimetoka kusema tu sasa nitasema.
Okay, ni sawa.
Huyu mzee anapikianga mtu maplayer wa Liverpool.
Niko a very good question.
Ndio uamini maplayer wa Liverpool ni wade.
Cheki, mimi nataka kupa example na champion,
Hiyo ndio inakuanga argument yako.
Na ni vizuri champion, ni vizuri.
sawa? Sikiza example yangu, nimetaka kukwambia for a club to win something or to win a big match, unahitaji world class players kwa hiyo team.
Ni vizuri.
Sawa?
Na Manchester haina world class player.
Eh.
Hivyo ndio wewe umesema.
Eh, Bruno the only world class player Manchester.
Naweza agree to some extent, lakini pia maplayer wengine wanaweza ingia kwa timu nyingi.
Kuwa honest. Sawa?
Tutakuwa honest with the performance tunaona.
Okay, maplayer wengi wa Manchester wanacheza saa hii.
Ni average players.
Ni nini wameshinda uliza?
Eh, na sisi na nini wameshinda? Like in English football wataanza kwa club kama Spurs, nini Brentford, Brighton.
Lakini hawezi ingia kwa zile team elite. Hivyo ndio unataka kusema.
Eh, eh.
Na ina make sense.
Kabisa.
Ina make sense. Juu mimi kwanza acha na niliwaambia, unaona Ugarte?
Unaona kama kuna mtu anakataa?
Watu walicomplain, oh sijui mbona hakuweko final sijui nini. Brother, huyo player anafaa asugue bench. Unasikia bench? Going forward, Amorim, Ugarte atamfutisha kazi.
Unajua mbona aliforce transfer kuja Manchester?
Ugarte na Shaw. Sijui angepata namba hiyo team.
Eh, alijua ni kunoma PSG.
PSG haizi pata namba kwani si alikuwa anacheza namba moja na Vitinha. Angeweka Vitinha bench ama Fabian Ruiz, angemweka bench. Ugarte hata itusaidia. Huo ni player wa kwanza. Wa pili, Shaw hatawahi tusaidia kwa maisha yetu hivi. Hatawahi. Miaka yake na siku zake zimehesabiwa. Kuna huyu kijana anakimbia kwa wing kama mwenda wazimu.
Dogo.
Tulikuwa na imani. Imani iliisha jana. Personally, huyo achezaje game za Brentford. Siku yenye tuko na kitu inahitajika. Unaona window ikifunguliwa hivi January. Leta wing back. Hawa ni maplayer watafutisha Amorim kazi. Na sikudanganyi, saa yake imeanza.
Leta Grimaldo.
Saa yake imeanza.
Saa yake imeanza kuhesabika, ilianza kuhesabika jana. Juu hiyo ilikuwa the poorest performance.
Na ni ujue Kenya inaboa hata ni against a beatable Man City.
Hiyo timu ya Man City tungeiweka.
Bro, hiyo timu ya Man City nyinyi mkapatana nayo ikiwa hivyo.
Huyo mtaiua.
Na angalia kikosi yenye inaanza hiyo timu.
Ngoja uone hata Arsenal.
Angalia kikosi yenye haiko.
Ngoja uone hata Arsenal kama haitaiua weekend.
Kikosi hata yuko yao ndo hata deadly na hayuko.
Huyo Rodri tuliturn over possession mara ngapi kutoka kwake? Tulishinda tukimnyang'anya ball kila wakati.
Bado kanaogopa kudedi. Kama aka kitu. Mimi kwanza
Kila wakati tulishinda tukimnyang'anya. Huyo Khusanov mwenye amewekwa hiyo fullback alipiga miss pass ngapi? Na still bado hatuwezi.
Tumekuja tukaekewa mpaka O'Reilly. O'Reilly anapiga mpaka Ugarte Chobo.
O'Reilly anapiga assist, anakula Ugarte chobo huko kama mwenda, lakini ni sawa. Anyway.
Kitu tu mimi najua ni, and it's the honest truth. Hakuna mtu atasema Amorim might, Amorim should, Amorim will, Amorim would. No, rule itakuwa tu moja. Amorim must go. Moja tu hivi.
Na itakuwa yeye tu ndo atakuwa ame.
sioni.
Moja tu hivi. Na ni yeye mwenyewe atajikula mwenyewe. At some point, listen. Unajua nilisikia akisema, yeye hawezi change philosophy yake. Ni either philosophy baki, you change the manager. So like already ashaanza kuambia hiyo board, ni either mimi nichuje, but mi philosophy yangu itabaki. Like for real to in your faces mfanye kitu mtafanya.
Na unajua mimi for the longest time mimi sijai kuwa na issue na philosophy ya Amorim. Hiyo 352 ina working. In fact, Tuchel alichukua Champions League na 352.
Inter walipiga mpaka final na hiyo 3.
Inter walipiga hadi finali na 352, ina working. But lazima utumie akili kidogo. Hautakuwa na Casemiro bench alafu utuchezeshe Ugarte. Hautakuwa na Mainoo bench utuchezeshe Bruno namba 8 na hawaki.
Okay, unajua Casemiro amekuwa mkicomplain last season.
Ni poa, ni poa, lakini towards the end na mwanzo wa pre-season amekuwa very solid. Hakuna excuse. Hizi games zetu tumecheza tatu, Casemiro amekuwa among our best players. Ugarte amekuwa akisugua bench juu hiyo upuzi yenye amekuwa akifanya. But pia tukiongea kuhusu zile vitu mbaya zimefanyika, tuongee kuhusu vitu mzuri. Midfield ya Man City ilituangamiza. Tijjani Reijnders ambaye alikuwa the most expensive signing for Man City hii transfer window,
Karibu hata ueti. Karibu hata afunge.
very class. Hakuwa anafanya vitu mingi. Defensively mzuri.
You will go to a Manchester match and wonder. Like unaona vitu wewe unaweza fanya ile tu kitu doable. Usitoe Yoloma, toa Luke Shaw. Doable tu kitu wewe mwenyewe hata mtaani tukienda magame za mtaani unasemanga tu usitoe ule toa ule. Usitoe Yoloma, toa Luke Shaw. Luke Shaw obviously umeona ball Man City walikuwa wanatu attack na ball gani? Ni Luke Shaw amepewa ball. Atapiga back pass. Usikute. Wacha apige back pass, apigie gola. Aipure tuchukue ball. Rahisi. And that was what Bayindir alishinda akifanya. Akipigiwa to a point hata unapata anataka kupiga ball infield. Like seriously, hii ni Man City, hii si Fulham unacheza against ama Wolves. Hii ni Man City unacheza against. Utapigaje ball infield? Na unapiga infield, unapigia nani?
Pigia Ugarte.
Na Amorim kuna mahali ilifika. Look, angalia ukichezesha player position inafaa. Akaeka Mainoo, Amad akaenda winger.
Wing back.
Na ilikuwa inawaka. Amad alikuwa na drive ball pale. Ina like play a player kwa position anafaa.
Like
If ni wengi, toa mtu.
uona feel Amad na Mbeumo wacheza the same match.
Lakini Amad akuwe wing back na Mbeumo aache mahali hapo. Lakini wakicheza wawili kama two tens,
Haiwork.
Obvious.
Hiyo ndio kitu ilikuwa jana inawaua.
hiyo ndio kitu kwanza ilituua hiyo game yote.
If uko na maplayer wengi kwa the same position, eka mtu bench bro. Tujuange in mind tuko na backup yenye ni lethal. Eka mtu bench. Like Ferguson tukirudi nyuma alikuanga na era ya ako na Ronaldo, ako na Rooney, ako sijui na akina Van Nistelrooy, ako nani, ako na hiyo kikosi yote. Na mtu alikuwa anakaa bench. Akiingia ni nyinyi, this bro, nyinyi amrisk hiyo ujinga. And Amorim can see. But Juni Amorim na juu yeye ndo star anataka kuhold hiyo. Unaona hiyo? Unaona hiyo?
Hiyo itamtuma mtaa.
Mimi nilisema jana Amorim kuna siku atakuwa anaambia watu, hizi ni picha zangu nikiwa kocha wa Man U. Hizi. Akiendelea because mlima haiendi ikikuwa rahisi. Sasa ndo mlima inaenda ikikuwa mzito.
Mlima inaenda ikikuanga mzito.
Lose one more game, number 17.
Number 17.
Match week 5 mlima inaenda ikiwa heavy. Tunaanza mapema na derby ya Merseyside asubuhi. Liverpool against Everton. Alafu tuko na hii kwanza ni mapema 2:30. Hai. Beto kichwa. Shika udedi. Brighton itakuwa ina host Spurs, alafu tuko na Burnley against Nottingham Forest. Tuko na London Derby, West Ham watakuwa na host Crystal Palace, washindi wa FA Cup. Wolves, Leeds. Alafu tutakuwa na Fulham against Brentford na saa 1:30 takriban Garnacho atakuwa anarudi nyumbani. Manchester United watakuwa na host Chelsea. Alafu Sunday tuko na Bournemouth against Newcastle, New Boys Sunderland wanapatana na Villa, and the match of the weekend wala si ingine. Arsenal, the best number 2 in the league, watakuwa wanapatana na former champions na wauaji wa Manchester United, Manchester City kule Emirates Stadium. God damn it. Tuanzie na predictions tu mapema. Liverpool, Everton.
Liverpool bao 8.
Isak.
Simple.
Haya, United Chelsea.
Okay. Revenge. Revenge, bro.
Check.
Revenge.
Garnacho assist 2 na bao 3.
Ati? Ataekwa bench hiyo game.
Hiyo time ataingia mzee, ata assist.
Ataekwa bench hiyo game yote.
Ata assist na wapiga hat-trick.
Eh?
Garnacho.
Aya.
Saa zingine unakuwa mwenda wazimu.
Bro, revenge.
Brighton Spurs.
Draw.
Spurs bao 3 tena. Ti draw.
Brighton itapiga hiyo game 2-1. Arsenal Man City.
Guy!
The big one.
Why? Hey, City. City wajue kenye kunaenda huko huko hawajitoi.
Check, a very good draw.
Arsenal 5-0.
Watashinda.
Arsenal 5-0.
City, wacha hivyo. Kuuawa, City ni kuuawa.
Check.
Unajua City itapigwa kila kitu. Possession, shots on goal, hata general shots na mabao.
Okay, so Marksman atapiga shot.
Si tap-in na pena.
Ati ama atapiga shot. Si atapiga tu tapi. Na apige pena.
Atapiga tap-in moja na apewe pena.
Check hiyo game ita draw.
After Eze amechenga ako ka O'Reilly kakampiga kiatu kwa box.
Ati draw.
Hiyo game ita draw.
Ati draw.
Haitadraw.
Arsenal hii season ni kama kila timu kubwa wanaogopa.
Obviously Haaland atafunga juu ya pale FPL, but watashinda.
Juu kwanza anafunga kwa huyo Mosquera wako.
Bas.
Kichwa juu hivi. Kichwa. Hiyo game inaisha 3-1. 3-1. Hiyo ndio nini.
Cheki, a very good draw ya 2-2.
Tutakuwa na wewe.
A very good draw, ambia watu kwa hivyo.
Draw machine draw.
It was lively.
Draw hii.
Huu tulimtoa wapi?
Football is my drug. Manchester United are my dealers. Old Trafford is our hideout. England is home. Red Devil is the slogan. Kiburi all the. So
Tupate kwenye social media handles zetu ni Game na Ngoma across all socials.
lively.
Love football, live football manze. Na kawe ni fan wa Manchester. Wendo nimeumaliza.